Hakika nitashindwa. Uwepo wako Bwana. Sema ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo, uwepo I want to get your presence every day. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu, peke yangu sitaweza. Uwepo, uwepo wako Bwana. Sema ukimaanisha. Sema ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo, uwepo wako Bwana uwe nami. Basi uwepo, uwepo wako uwe nami, uwe hata niwe na gari, uwepo wako uwe nami, hata niwe na majumba, uwepo wako uwe nami, hata niwe na pesa, uwepo wako usiondoke, niwe na maisha mazuri, uwepo wako usiondoke, nijue kusoma, uwepo wako usiondoke, niwe na gari, uwepo wako usiniwache, usiniwache. Sema uwepo, uwepo wako. Just pray for the presence every day. Sema uwepo, uwepo wako usiniwache. Uwepo, uwepo wako, uwepo. Imba uwepo, uwepo wako, uwepo, uwepo. Oh, niwe na fedha, uwepo wako, usiniwache, hata niwe na cheo, uwepo wako, usiniwache. Uwepo, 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 usiniwache. Uwepo, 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 uwepo. Sema uwepo.
Asante Bwana, asante kwa mkono wako, asante Mungu kwa kuwa wewe
Uwe nami, uwepo wako Bwana, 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 uwe nami, Wako Bwana uwe nami, sema uwepo, uwepo wako Bwana uwe nami, hata kazini Baba,
Uwepo wako Bwana
uwe nami,
uwe nami,
hata mahali popote,
uwepo wako Bwana
uwe nami,
uwe nami,
kanisani hapa,
uwepo wako Bwana
uwe nami,
uwe nami,
familiani mwetu,
uwepo wako Bwana
uwe nami,
uwe nami,
kanisani hapa, uwepo wako uwe nami,
Bwana uwe nami,
sema uwepo,
uwepo wako Bwana
uwe nami. Mwambie jamii yako basi, sema uwepo,
uwepo wako Bwana
uwe nami,
uwe nami,
hata kazini, uwepo wako uwe nami,
Bwana uwe nami,
hata uniinue,
uwepo wako Bwana
usiniwache. Sema uwepo, uwepo wako uwe nami, uwe
nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu nasema siwezi, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu hakika nitashindwa, uwepo wako Bwana uwe na. Sema ombi langu, ombi langu Bwana, peke yangu, peke yangu sitaweza. Nikufananishe na nini Baba, na kumbe wewe haufananishi.
Nikufananishe na nini Baba, na kumbe wewe haufananishwi.
Oh, nikufananishe na nini Baba yangu, na kumbe wewe haufananishi.
Nikufananishe na nini Baba, na kumbe wewe haufananishwi.
Nikufananishe na nini Baba yangu, na kumbe wewe haufananishi.
Nikufananishe
Nikufananishe mimi
na kumbe wewe haufananishwi.
Nikufananishe na nini Baba yangu, na kumbe Nikufananishe na nini Baba, na kumbe wewe haufananishi. Mungu wetu wewe haufananishi Baba, kweli wewe haufananishi. Nikufananishe na nini Baba, na kumbe wewe haufananishi. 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 Yesu haufananishi. Yahweh haufananishi. Baba haufananishi. Mungu haufananishi. Na kumbe wewe haufananishi. Na kumbe wewe Yahweh haufananishi. Na kumbe wewe, na kumbe wewe haufananishi. Na kumbe wewe haufananishwi. Haufananishwi.
Tutulie katika uwepo wa Bwana ndio tuweze kufanya maombi tunapomalizia hicho kipindi cha kuabudu na katika uombezi. Our Father and our God, in Jesus' name, thou who has been so, so gracious unto us, we are so thankful. We cannot keep quiet, but by the words of our mouths from deep within our hearts, we tell you thank you. Thank you, Emmanuel, because you have saved us and snatched us from all corruption that is there in the world. We are set apart. We are the chosen generation, loyal people unto you, O God Almighty. This morning we give you all the praise, we give you all the honor, we give you all the glory because of the way you have seen us through the month of January. We don't take anything for granted. A lot of things have happened, but you have spared us. A lot of people have gone back, but we are still standing firm. What can we say in your presence, Lord God Jehovah? We are so thankful.
Yes.
Receive our praises. Receive, dear Lord, honor and all adoration. And dear Lord God Almighty, like you have been reminding us this year, that we should remain connected unto you, for apart from you, we can do nothing. It's our sincere prayer that we shall remain connected. Our families are safe and secure in you, in our going out, in our coming in. Lord God Almighty, you are our protection. We take this opportunity, Jehovah, even to lift Morris and his family before you, O Lord. We know, dear Father, whatever they are undergoing right now, it has touched us. But you are the Lord God of comfort. You are well able to comfort us beyond human understanding.
Yes.
And this is how we pray. We might not know even all that he is undergoing, but thou who sees and understands the hearts of men, come through for Morris. Comfort him, dear Father, through these dark moments. May peace that surpasses human understanding be his portion in Jesus' name.
Yeah.
There will be nothing missing, nothing lacking, because the Lord God Almighty, creator of heavens and earth, is on his side. We thank you, we exhort you, even as we pray for our families, they are protected by thee. Thank you, Jehovah, for them that are born again. Continue sustaining them, and may they continue conforming to the image of your Son, Jesus Christ. Them that have not confessed you as their personal Lord and Savior, we call them unto your kingdom, a kingdom of right. It pleases you that together with our household that we may serve you, just like your servant Joshua confessed. Be magnified and be glorified. We thank you as we come to the end of the week. We are thankful for all the benefits, for your protection and all that you are doing and all that you will do in the future. As we begin the service, dear Redeemer, as we continue, we exalt your holy name.
For they, all of them that have read us today. We thank you even when the session of the word comes. Lord God Almighty, you have prepared a word that is rhema for us. Thank you because of the vessel that you are ready to use. It's a vessel of honor. And Lord God Almighty, we believe you continue to shower your blessings and your revelational knowledge upon him. Be exalted and be magnified, for you have hearkened unto our prayers. Holy Spirit, as you move, as you speak unto each one of us, individually and corporately, we are submitted into your presence. All this we pray, even as we praise you, that you shall receive our praises, and it's in